Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bina'matihi ikhwana. Wadhkuru ni'matallahi منكم أمة، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي.
Sautun jamilun, sauti nzuri, mutribu. Allahu ala Muhammad. Wallahi kasoma vizuri, lakini kama haitoshi, hatuwezi tukasikiliza maneno tu ya Quran. Al-Quran unzila bil arabia, imeteremshwa kwa Kiarabu, lazima tupate maana kwamba alichokuwa anakisoma hapo ni nini, za nini.
الذي قال في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم تسليما من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu azza wa jalla Na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mimi nimepewa jukumu ya kuelezea Kiswahili cha aya zilizosomwa na msomaji wetu. Ametusomea QURANI tukufu katika sura ya 3, Surat Ali Imran. Amesoma kuanzia aya ya 101 na kuendelea. Aya ya 101 ilisema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hiyo ni aya 101. Ujumbe uliomo ndani ya aya hii, Mwenyezi Mungu ametuita kwa sifa ya imani tulizo nazo, akasema enyi mlioamini. Na baada ya kutuita kuna ujumbe maalumu anauleta kwetu, akasema ittaqullah haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Kumcha Mwenyezi Mungu au kumuogopa Mwenyezi Mungu maana yake ni kutekeleza yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Kila jambo unalolifanya liangalie hilo, Mwenyezi Mungu je, ameliamrisha, amelikataza? Kama amelikataza, jiepushe nalo. Lile aliyoliamrisha hakikisha unalitekeleza ipasavyo, lakini ufanye hayo kwa ajili ya huyo huyo Mwenyezi Mungu, usifanye kwa ajili ya kujionesha au kutafuta kitu kingine. Lakini mbele akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kiswahili cha maneno haya anasema wala msife ila mufe hali ya kuwa ninyi ni Waislamu. Mwenyezi Mungu anajua alivyotuumba baada ya maisha yetu tunavyoishi, kinachofuata ni kifo. Hivyo unavyoishi wakati wowote kifo kitakukuta. Kwa hiyo anatutaka tuwe tuko tayari kupokea hiki kifo, na utayari wenyewe ni kuhakikisha tunayatenda aliyoyaamrisha na tunayaacha aliyoyakataza kwa nguvu zetu zote,
Ili mauti yakija yatukute haya mauti tukiwa ni watekelezaji. Muslimuna maana yake ni watiifu. Muslimuna maana yake ni watiifu. Hiyo ni aya ya 101. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu. Hapa katumia kamba, maana yake ni dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini yote inapatikana kupitia ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akasema shikamaneni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndiyo kimekufundisheni kila kitu ndani ya maisha mnaoishi, muishi kwa muongozo uliomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wala tafarraqu, wala musifarakane, musigombane, musitengane. Qur'ani inazungumzia jamii nzima, tunatakiwa tuishi vipi. Hapa haimaanishi watu wa imani fulani tu, kwa sababu Qur'ani ni ujumbe kwa wanadamu wote duniani. Kwa
Hiyo Qur'ani inatutaka tushikamane nayo kwa sababu inatufundisha namna gani ya kuishi katika maisha. Akasema shikamaneni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarakane. Ndiyo maana ukakuta sasa viongozi wote wa ngazi zote wakizungumza watachozungumza, lakini kubwa kabisa la msingi watakuambia lazima tushikamane pamoja, na msiposhikamana hapo hakutakuwa na umoja wala amani. Ndiyo maana viongozi kila wanapopata na fursa ya kukutana na sisi lazima wazungumze amani na mshikamano. Ndiyo mafundisho yaliyomo ndani ya Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusifarakane, kwa sababu kufarakana ndiyo chanzo cha kuvuruga amani na ndiyo sababu ya kushindwa kuyatekeleza kikamilifu yale aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake hapo alipo ahakikishe kwamba anatoa ushirikiano, anakuwa na upendo kwa watu wote anaoishi nao katika jamii hiyo, bila kujali labda huyu ana madhehebu fulani ama dini fulani ama namna fulani. Maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi kwa mshikamano wa pamoja na tusifarakane, tukiwa kazini, tukiwa katika shughuli zetu za kila siku. Ndiyo maana hata serikali yetu pamoja na yote, lakini mshikamano na amani na utulivu ndiyo mmoja katika ajenda zake. Kila kiongozi anaposimama lazima azungumze. Haya ni maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata adui atapokukusudia wewe na jamii ulionayo, akiona mna mshikamano pamoja, basi adui aliyekule ili aweze kufanikisha jambo lake kwenu, kwanza atachokifanya, silaha ya kwanza atatumia kila awezalo kuhakikisha ule mshikamano na umoja wenu anauharibu. Akifanikiwa hapo, basi atakushinda. Kwa hiyo kwa kulitambua hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia msingi wa maendeleo na mafanikio yenu ni kushikamana pamoja. Ndiyo viongozi wetu wa ngazi zote, wa daraja zote, watapozungumza lolote watalizungumza, lakini msingi wao watakwambia jamaa, shikamaneni pamoja na tuishi kwa amani na salama. Hiyo ndiyo haswa tunatakiwa tufanye hivyo, ndiyo mwongozo tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaendelezwa na viongozi wetu wa dini na viongozi wa dini zote inshallah.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.